Sikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika pia kupitia tovuti ya bbcswahili.com. Mimi ni Martha Saranga na mwenzangu Roncliffe Odit akiwa studio za Nairobi. Tusonge mbele msikilizaji. Mamlaka inayoungwa mkono na Urusi katika eneo linalokaliwa na Ukraine la Luhansk zimesema kuwa zitafanya kile wanachokiita kura ya maoni kuhusu kujiunga na Urusi. Hii inaonekana kama sehemu ya shinikizo la Moscow kuharakisha kura hiyo, huku kukiwa na mashambulizi zaidi ya majeshi ya Ukraine ambayo yamedhibiti maeneo mengi. Maeneo mengine mawili yaliyodhibitiwa, Donetsk na Kherson, yameonyesha kuunga mkono hatua hiyo. Kwa upande wake, afisa mkuu wa Kremlin Dmitry Medvedev amesema kujumuisha maeneo hayo chini ya Urusi kutaruhusu Moscow kuilinda na kuiwezesha mifumo yake ya kujilinda, hatua ambazo Ukraine inaziita ni udanganyifu unaotumiwa kuingilia ardhi ya Ukraine. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Moscow inaonekana kuharakisha mipango yake ya kile kinachoelezea kama kura ya maoni kwa sehemu ambazo zimo chini ya Ukraine na kuwa sehemu za Urusi. Haya yanajiri huku Ukraine ikifanya mashambulizi ya kukabiliana na ambayo inaweza kutoa sehemu nyingi. Katika ujumbe wa video iliyosambazwa kwa mitandao ya kijamii kuwa eneo linalokaliwa na Urusi la Kherson Kusini, Vladimir Saldo alisema utawala wake utakuwa unajiandaa kufanya kura ya maoni.
Руководство Херсонской области, администрация, приняли решение подготовить и провести референдум о вхождении Херсонской области в состав Российской Федерации.
Utawala wa eneo la Kherson uliamua kuandaa na kufanya kura ya maoni juu ya kujiunga kwa eneo la Kherson kwa shirikisho la Urusi. Nina hakika kwamba mara tu baada ya kura ya maoni itakapofanyika na matokeo kutangazwa, rufaa yetu itakuwa hati ambayo ni ya kuamua mustakabali wa eneo la Kherson.
Как пройдет референдум и объявят результат, будет тем документом, который предопределит будущее Херсонской.
Tumeweka sababu ya kuunganishwa tena na Urusi.
Haya yanajiri wakati ambapo Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan akisema kwamba anaamini kwamba Rais wa Urusi anapanga kusitisha mapigano katika nchi ya Ukraine na kwamba hatua hiyo itaafikiwa. Anasema kwamba maono kwa Rais Vladimir ni kwamba alikuwa anataka kumaliza haraka iwezekanavyo vita hivyo. Ukraine iliweza kukomoa maeneo kadhaa mwezi huu. Kiongozi huyo wa Uturuki anasema kwamba mambo yamekuwa magumu kwa nchi ya Urusi. Rais Erdogan anasema alifanya mazungumzo ya kina na Rais Putin katika mkutano nchini Uzbekistan wiki iliyopita. Katika mahojiano na shirika la habari la Marekani la PBS, kiongozi huyo alisema kwamba alipata ishara kwamba Rais Putin alikuwa anataka kumalizika kwa vita hivyo. Pia alisema kwamba mateka 200 hivi karibuni watabadilishwa kati ya pande hizo mbili, lakini hakutoa maelezo zaidi nani atakayejumuishwa katika ubadilishanaji wa wafungwa hao. Rais wa Uturuki Vladimir Putin alikutana na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kando ya mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai huko Samarkand mnamo Septemba 16. Rais Erdogan amejaribu mara kwa mara kuwa mpatanishi wakati wa vita hivyo, akikuza msimamo wa usawa kwa Uturuki, mwanachama wa NATO, huku akipinga vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi. Alisaidia Umoja wa Mataifa kupatanisha kuanza kwa mauzo ya nafaka kutoka Ukraine na kusema wiki iliyopita alikuwa akijaribu kuandaa mazungumzo ya moja kwa moja ya kusitisha mapigano. Wakati huo huo, miezi miwili baada ya vikosi vya Urusi kutoa udhibiti wa eneo lote la mashariki la Luhansk, Ukraine imerudisha sehemu ya eneo hilo. Wiki iliyopita kiongozi huyo wa Urusi alisema yuko tayari kukutana na rais wa Ukraine, lakini bwana Zelensky hakuwa anataka. Alimwambia waziri mkuu wa India anataka kukomesha mapigano haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, Urusi haijatoa dalili yoyote kwamba iko tayari kukubali matakwa ya Kiev ya kujiondoa kikamilifu katika eneo la Ukraine, kikiwemo maeneo yaliyotekwa mwaka 2014.
Shukran sana Nasteha Mohamed. Serikali ya Tanzania hatimaye imepunguza na kuondoa baadhi ya tozo zinazotozwa katika miamala ya kielektroniki kupitia mitandao ya simu na benki. Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba mapema leo ametoa kauli hiyo ya serikali kuhusu mabadiliko hayo ambayo yataanza rasmi tarehe mosi ya mwezi Oktoba. Mabadiliko hayo yanafuatia kuwepo kwa malalamiko ya wananchi walioitaka serikali kuziangalia upya tozo hizo kwa madai kuwa zinaongeza ugumu wa maisha. Kutoka jijini Dodoma, mwandishi wetu Abubakar Famau ametuma taarifa ifuatayo.
Waziri wa Fedha nchini Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba amesema kufuatia malalamiko hayo, kamati kuu ya chama tawala chini ya mwenyekiti wake ambaye pia ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ilielekeza serikali kupitia upya tozo za miamala na kuzingatia maoni ya wananchi.
Wizara ya Fedha na Mipango kupitia wataalamu wake wa bajeti na wataalamu wa sera wakiwa wamefanyia kazi maelekezo ya Chama cha Mapinduzi pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kupitia upya tozo hizo.
Kwa mujibu wa taarifa yake, marekebisho yatakayofanyika ambayo yataanza rasmi tarehe 1 mwezi Oktoba ni yafuatayo. Mwigulu tena.
Marekebisho yanayotarajiwa kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho hayo ni kama ifuatavyo: kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu pande zote. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja, yani kama NMB kwenda NMB. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, labda CRDB kwenda NMB. Kutowahusisha wafanyabiashara kama ilivyokuwa kwenye kanuni za sasa. Dogo dogo. Kusamehe tozo ya miamala kwenye kutoaji wa fedha taslimu kupitia wakala wa benki, yani ATM, kwenye miamala yenye thamani ya chini ya 30,000, na hapa tunalenga wale wanaopokea fedha za kutoka TASAF, jamii, familia ambazo zimebainishwa kuwa familia za hali ya chini. F, kupunguza gharama ya miamala kwa 10% hadi 50% kufuatana na kundi la miamala. Ikumbukwe kuwa tozo hii ambayo viwango vyake vinapunguzwa leo hii tulikuwa tumepunguza kwa 30% kutoka kiwango cha juu iliyokuwa shilingi 10,000, na kiwango hicho tena ikawa 7,000, na kiwango hicho kikapunguzwa kwa asilimia nyingine kama 60 kutoka 7,000 kwenda 4,000. Na sasa tutapunguza kufuatana na makundi ya miamala kwa 10% hadi 50%, ikiwepo miamala ya simu na sehemu ikiwepo miamala ya benki. Na asilimia hizo zitazingatia makundi ya miamala na gharama zilizopo kwenye miamala katika makundi hayo.
Kufutwa kwa baadhi ya tozo hizi kunafuatilia vilio vya wananchi wa kada mbalimbali, hasa wakati huu ambapo gharama za maisha zinaonekana kuongezeka. Hivi ndivyo walivyopokea taarifa hiyo.
Mimi naitwa John Levison, ni mkazi hapa Dodoma na mzaliwa pia hapa Dodoma. Hii nimepokea vizuri kwa sababu gani? Kwa sisi kama mawakala ilikuwa ni tushapungukiwa na wateja kabisa. Asilimia kubwa wateja mkuu akiwa ni akitumiwa au hela, anaweza akaitoa yote pamoja ile. Unajua kutoa hela kwa pamoja na kata mapato yanakuwa madogo sana. Kwa hiyo wengi asilimia kubwa kama ni wanatumia, yani mtu ananunua mzigo kama kule mbali anatumiwa bila kutumia hela kwenye simu. Wewe tunitumie mzigo ununue huko huko, unitumie mzigo bila kutumia hela. Kwa hiyo kwa upande fulani hapo itakuwa imetusema kidogo. Biashara ilikuwa sio nzuri sana. Biashara ni kwetu sisi tuasili.
Naitwa Hadija Juma Hassan. Nimeshafurahi. Itanisaidia kwa sababu kama mimi kwa mfano labda nina hela ndogo ninataka kutuma hela.